Yako. Utakufa hutapona, mkaribishe Bwana Yesu atawale maisha yako, tengeneza
Maisha yako.
Oh, utakufa hutapona, mkaribishe Bwana Yesu atawale maisha Oh, tengeneza maisha yako, utakufa hutapona, mkaribishe Bwana Yesu atawale maisha yako, tengeneza maisha yako, utakufa hutapona, mkaribishe Bwana Yesu atawale maisha yako.
Yako.
Amen. Kama hayupo haina shida, acha nimshukuru Mungu, baadaye nihitimishe kwa huduma ya maombi na maombezi. Mwenyezi Mungu na Baba yetu mbinguni, naliita jina lako Mungu uliye hai, Mungu mwaminifu na wa haki. Nasikia ndani yangu wote tuombe. Mwambie Bwana kadri ulivyolisikia neno la Bwana. Mwambie tu Bwana Mungu uchunguzae ndani ya moyo wangu, chunguza ndani yangu, kama uone kama liko giza limetawala ndani yangu, uniondolee, uniondolee. Karibuni mahali hapa, maana tutaunganisha na maombezi. Karibuni tu wote, karibuni wote tu pa Bwana. Sogea madhabahuni pa Bwana.
Mimi nakuchukua.
Yesu, tafakari Mungu aliye hai, tafakari Yesu anatamani kuona maisha mapya ndani yako, anatamani kuona nuru mpya. Giza halina nafasi tena. Yesu yu hai. Sema nami Bwana, sema na moyo wangu, sema nami Bwana, sema nitasikia. Sema, sema nami Bwana, sema na moyo, sema nami, sema nami Bwana, sema nitasikia. Sema nami Bwana, sema na moyo wangu, sema nami Bwana, sema nitasikia. Sema nami, sema nami Bwana, maana moyo wangu, sema nami, sema nami Bwana, sema niseme nawe, niongee nawe, nikusikie ukisema nami, nizungumze nawe, tuongee nawe, nikusikie ukisema. Sema nami, sema nami Mwambie Bwana seme nawe.
Bwana.
Mwambie Bwana seme na moyo wako. Sema nami Bwana, sema nami, sema nami Bwana, Sema nami kuna vile nabubujika. Ukisema nami natiwa nguvu mpya. Ukisema nami kuna vile nabubujika. Oh, ukisema nami natiwa nguvu. Ukisema nami kuna vile nabubujika. Oh, sema nami.
Sema nami Bwana, sema na moyo wangu, sema nami Bwana, nami nitasikia.
Ruhusu Yesu aseme ndani ya moyo wako. Ruhusu Yesu aseme na moyo wako. Sema nami.
Sema nami Bwana, sema na moyo wangu,
Ruhusu Yesu aseme leo. Sema nami.
sema nami Bwana, nami nitasikia.
Sema nami Bwana. Oh, sema nami.
Sema nami Bwana, sema na moyo wangu,
Ambie Bwana aseme nawe. Sema nami.
sema nami Bwana, nami nitasikia.
Ambie Bwana nakuhitaji. Sema nami Bwana. Sema na moyo wangu. Sema nami Bwana. Sema nitasikia. Sema nami.
Sema nami Bwana, sema na moyo wangu, sema nami Bwana, nami nitasikia.
Mwambie Yesu aseme nao. Inawezekana unasikia kiu ndani yako kumwona Yesu kwa upya. Yesu aseme ndani ya moyo wako. Yona alipokuwa kwenye tumbo la samaki alimkumbuka Mungu, akamuita Mungu aliye hai, Mungu akasikia. Wapendwa, tunamhitaji Mungu, maana yaliyotabiriwa yanatimia. Leo dhambi imekuwa fasheni, unamhitaji Mungu. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa ninahubiri Injili, lakini nilikuwa nimeanza kutumia simu yangu vibaya, nina chati na mabinti. Siku moja Mungu akanionyesha katika ndoto ya kwamba nilikuwa nimekaa siti ya mbele kwenye gari, siti ya dereva, na nimefungiwa mkanda vizuri. Lakini tulipokuwa tunakaribia kuvuka mpaka, mara nikaonekana mkanda wangu nimeufungua na nikaamuliwa nishushwe. Yule dereva akanionea huruma, akaenda kumwambia askari ya kwamba naomba umpe nafasi nyingine. Ndipo nikarudishwa kwenye gari. Baadaye dereva akaingia, nami nikazinduka. Nilipokuwa ninamwomba Mungu, namwambia Mungu, hii ndoto inamaanisha nini? Kasikia ndani yangu naambiwa, nimekuonya mara nyingi, simu yako natumia vibaya, na umekuwa hunisikii, nimekupa nafasi ya mwisho. Ndipo nilipotubu nikamwambia Bwana Yesu, asante kwa kunipa nafasi ya mwisho, asante kwa kusema nami, asante kwa kunikumbuka mimi Musa. Nikamwambia Bwana Yesu, nakuhitaji, naomba nikuone wewe katika maisha yangu. Mungu anapoona umefanya toba ya kweli, anaachilia mlango. Nilikuwa nimekataliwa na mabinti 7, Mungu akanifungulia kupata mke anayempenda Mungu, maana aliona toba ya kweli. Leo Yesu anaja naye. Sema, Bwana Yesu, wewe umenichunguza na kuniona maisha yangu na njia zangu. Ulinipa huduma kubwa, ulinipa kipawa kikubwa.
Kubwa, ulinipa hatima kubwa, lakini shetani akaninyang'anya kwa sababu nilitenda dhambi. Akapata uhalali kwenye maisha yangu, akapata uhalali kwa wazazi wangu, akapata uhalali kwa watoto wangu, akapata uhalali kwenye kazi yangu, akapata uhalali kwenye ndoa yangu, akapata uhalali kwenye mali zangu, nikaharibikiwa. Yesu, nakuhitaji tena, nipe hatua nyingine katika jina la Yesu. Bwana Yesu, umesikia maombi haya ambayo wanao wameomba mahali hapa. Unajua ni moyo gani ambao umeomba mbele zako kwa kumaanisha. Kama ulivyomshika Petro mkono asizame, kadhalika tunakuhitaji mahali hapo, tushike mkono. Asante Bwana Mungu wa uzima. Mungu, tupe neema ya kuinuka tena. Asante kwa kumwinua dada yule, asante kwa kumwinua kaka yule, asante kwa kumwinua baba yule na mama yule. Na sasa wape nguvu, e Bwana, kumaliza mwendo wao, siku moja wakuone mawinguni. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Mungu akutie nguvu kumaliza safari ya mbinguni salama, usirudi nyuma. Then ninaomba kuna mtu ambaye ni mgonjwa mahali hapa, naomba.